Useme na sisi. Mioyo yetu iko tayari Bwana kupokea kile ambacho umetuandalia. Mioyo yetu iko tayari kupokea Bwana yale ambayo umetuandalia katika ibada ya leo. Bwana karibu.
Mtumishi wa Mungu ambaye atatuhudumia siku ya leo, mchungaji wetu Mchungaji Dr. Elias Shija, ambaye ni mchungaji kiongozi mahali hapa Yerusalemu. Na hata wewe unayetufuatilia katika mitandao ya kijamii, kutana na ujumbe huu kutoka Yerusalemu kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu. Karibu sana na Mungu akubariki.
Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Chukua nafasi hii pia kumshukuru sana Mungu. Nimekuwa sipo wiki kadhaa kwa majukumu ya kazi ya Mungu. Nimekuwa Dodoma, nimekuwa Dar es Salaam, nikarudi nikawa kanisa letu la Kariakoo ambalo liko chini ya kanisa la Ng'ambo. Bila shaka mmepata taarifa kutoka kwa mchungaji Ngusa. Waliniomba kufundisha somo la karama za Roho Mtakatifu na kuchambua unabii wa kweli na feki kibibilia. Kwa hiyo kuanzia Alhamisi mpaka Jumapili nilikuwa Kariakoo, na tulikuwa na siku hizo kama 4 hivi za baraka sana pale Kariakoo. Asante kwa maombi yenu, kwa sababu nafahamu kwamba mliniombea, maana kila wakati viongozi wanatoa taarifa tuko wapi. Asanteni sana kwa maombi jamani. Tunatunzwa na maombi yenu pia mnapomwambia Bwana. Asante sana. Leo nina somo zuri sana. Mwambie jirani yako kuna somo zuri linakuja. Alafu muulize, una Biblia? Una daftari na kalamu? Anasemaje mpendo wako huyo aliye karibu na wewe? Haleluya, wana Yerusalemu. Tuna kidogo tunaamshana hivi. Kwa hiyo sasa jiandae. Jiandae, leo ninafundisha, sihubiri. Nafundisha. Kichwa cha somo ni moyo wa ushujaa. Moyo wa ushujaa. Nikupe maandiko kwanza uyaandike baada ya kuandika kichwa cha somo, au kama huandiki lakini una nasa vizuri. Utanifuata tu, sababu pengine mtu mwingine ana shida ya kuandika. Hatuwezi kulazimisha watu kuandika, lakini vile vile siku hizi kuna simu, unaweza ukaandika kwenye simu, Biblia ziko kwenye simu. Lakini bado moyo wangu wa ubaba, napenda sana mshirika wa Yerusalemu, kama hakuna sababu ya kutokuja na Biblia, uje na Biblia, hata kama ni Agano Jipya basi. Jamani, si ni mashauri mazuri haya? Mashauri kama huyu yapate wapi sasa? Tunayapata Yerusalemu. Njoo na Biblia, simtanie Mungu. Biblia zimejaa hapa kwenye container, zipo za bei za 10,000, zipo za ngapi, zipo. Tunatumia mambo mengi sana kwenye vocha. Yaani vocha mtu mwingine kwa mwezi hata 50,000 haitoshi. Sasa Biblia ukiinunua ndio umeinunua. Haleluya. Jamani, haleluya. Haleluya wana Yerusalemu. Moyo wa ushujaa ndio somo letu la leo. Andika maandiko haya, mengine tutayakuta mbele ya safari. Andika Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari wa kwanza mpaka wa 8 kwa wale wanaoweka kumbukumbu. Kwa nini tunaweka kumbukumbu? Baadaye unaweza ukarejea wewe mwenyewe, maana unalipenda neno la Mungu. Nataka kufuatilia unarejea wapi.
Ni hapo ambapo nakutajia. Hilo ni andiko la kwanza, Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Andiko la pili, Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 13. Matendo 4:13. Andiko la tatu, Waebrania sura ya 10 na mstari wa 35. Waebrania 10:35. Baada ya kuwatajia hayo maandiko, mwambie sasa jirani yako, tunaenda sasa Kumbukumbu la Torati 31. Fungua sasa Biblia yako. Musa akaenda akawaambia Waisraeli maneno haya yote. Nani huyo? Nani? Musa, kiongozi wa wana wa Israeli, mchungaji wao, akaenda akawaambia maneno haya yote. Mstari wa pili unasema, akawaambia, mimi leo ni mwenye miaka 120, siwezi tena kutoka na kuingia, na Bwana ameniambia hutavuka mto huu Yordani. Anawaambia Waisraeli wote maneno haya. Mstari wa 3, Bwana Mungu wako ndiye atakayevuka mbele yako, atawaangamiza mataifa haya mbele yako, nawe utawamiliki. Na Yoshua atavuka mbele yako kama Bwana alivyonena. Mungu anamwambia kwamba wewe hutavuka Yordani, wewe Musa hutavuka, isipokuwa Bwana mwenyewe ndio atavuka, yaani Mungu ndio atavuka kwenda kule. Mwingine atakayevuka ni Yoshua, lakini wewe huvuki. Anawaambia maneno haya kanisa lote la Israeli, wanamsikiliza kiongozi wao. Na nadhani hawakupata tu nafasi ya maswali. Tungeulizwa maswali hapa, kungekuwa na maswali bila shaka wangemuuliza, sasa mzee, tunaanza kuagana hapa, kwa nini wewe hutafika kule? Haijaandikwa, hawajauliza maswali. Na sisi hatuhitaji sasa kuchokonoa hapa, lakini inajulikana kwa wasomaji wa Biblia kwa nini Mungu alisema hivyo. Tuendelee sasa kusoma. Taarifa ndiyo hiyo. Mungu atavuka na watu wake, na Yoshua atavuka na watu wake, Musa hatavuka zaidi ya mto Yordani. Mstari wa 4, na Bwana atawatenda hao kama vile alivyowatenda Sihoni na Ogu, wafalme wa Waamori na nchi yao, ambao aliwaharibu. 5, naye Bwana atawatia mikononi mwenu, nanyi mtawatenda kadiri ya amri ile niliyowaamuru. Mstari ule wa 6 ndio kwenye kiini sasa cha somo letu. Anawaambia hivyo Waisraeli wote, kanisa lote la Israeli, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye atakaye kwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. 7, Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Israeli wote. Sikiliza sasa kwamba Mungu amezungumza na kanisa lote kwa pamoja, anaongea maneno uwe hodari na moyo wa ushujaa. Baada ya maneno yote kwa Israeli wote kuambiwa na mtumishi wa Mungu, kilichofuata Yoshua sasa, ambaye Mungu ametamka kwamba yeye atavuka na Mungu atavuka mbele yao, anamwita, anamweka mbele, kama hapa kwa bwana afisa habari wetu hapa, anamweka mbele hapa, anamwita, anamweka hapo mbele, alafu akamwambia mbele ya Israeli, anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Yale maneno ambayo wameambiwa wote, analetwa mbele, anaambiwa mbele ya mkutano, na kulikuwa na sababu.
Tunakwenda pamoja kanisa. Kanisa tunakwenda pamoja. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowapia baba zao, ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha. Naye Bwana yeye ndiye atakaye kutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Hebu tumpongeze Yesu wa Nazareti kwa makofi na vigelegele. Mungu katika kumalizia anaweka angalizo la kutoogopa, la kutokufadhaika, kwa sababu mojawapo ya mambo ambayo yanawafanya watu wasifikie ndoto zao na maono yao ni fadhaiko, kuogopa. Na mtu yeyote mwoga hawezi kufanya kitu chochote, hata kama mkononi mwake ana silaha nzito, hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo akaambiwa, wewe ndio utakayewarithisha. Na kweli ukisoma sasa baadaye, Mungu alipomtumia Yoshua kuwavusha wakaenda, yeye ndiye alisimamia urithi wa wana wa Israeli. Kila kabila waliambiwa urithi wenu ni huku, kabila la Gadi urithi wenu ni huku, kabila la Rubeni urithi wenu ni huku. Aliyesimamia ni Yoshua. Utawarithisha, maana yake utasimamia mafanikio yao na kurithi kwao zile ahadi za Mungu. Na kama wewe ndio utasimamia, unatakiwa kuwa na moyo wa ushujaa, kwa sababu maadui wapo, vipingamizi havitakosekana. Kwa hiyo uwe shujaa katika imani. Mwambie jirani yako, na wewe uwe shujaa. Sio unalegea legea tu kirahisi, uwe shujaa. Nazungumza ushujaa wa imani ya Kikristo, ya kusimamia kweli, ya kujitunza kikweli. Unatetea maisha yako kwa kuwa shujaa wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uwe na moyo wa kishujaa wewe binti, uwe na moyo wa kishujaa wewe mwanamke, uwe na moyo wa kishujaa wewe baba. Nazungumza ushujaa wa kiroho wa kusimamia imani, wa kusimamia kweli. Unaitetea kweli kama mtu aliyesimama vizuri kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Musa aliweka wazi moyo wa ushujaa, uwe hodari, be strong and courageous. Maneno hayo mawili, uwe na moyo wa ushujaa, uwe hodari. Huo ni utangulizi. Baadaye tuanze kutembea. Twende Matendo ya Mitume ile 4:13. Alafu tuunganishe sasa, tuanze kutembea. Matendo ya Mitume sura ya 4:13. Umepata? Haya, tusome Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13. Biblia inasema hivi: basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na nini? Wasio na nini jamani? Wasio na elimu, alafu wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na nani? Kuna mtu ana tafsiri ya Kiingereza hapa? Hebu usome huo mstari. Huko limetumika neno ujasiri, kule limetumika neno ushujaa. Ukiyakuta kwa Kiingereza ni neno lile lile. Hebu soma kazi nje.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13.
Aha.
When they observed their boldness of Peter and John And realized that they were uneducated and untrained men.
Natosha. Boldness, ujasiri. Lakini tafsiri nyingine ukisoma, umesoma tafsiri gani hiyo? Ni international au? Maana matafsiri nayo yapo mengi. Haya, hata hajui Biblia aliyoisoma ni tafsiri gani. International nasema courageous. Courageous ni sawasawa na ile ushujaa. Kwa hiyo neno ujasiri na ushujaa Kiingereza linagongana pale. Courageous, be strong and courageous. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Ukisoma hata kwenye hiyo ya Kiswahili ya upande wa Agano Jipya utakuta neno, ametumia neno boldness lakini courageous, moyo wa ushujaa. Jamaa hawa walishangaza ulimwengu wa Wayahudi na hasa kikundi cha waandishi na Mafarisayo ambao kila wakati wao walikuwa wanachambua mambo ya kiroho. Wale hawakuchambua tu mambo ya wanafunzi, mpaka walichambua mambo ya Yesu mwenyewe. Walikuwa wanamfuatilia, wanataka kuchallenge. Sasa baada ya muujiza mkubwa wa kiwete kutembea kwa huduma ya Petro na Yohana, ambayo ni sura ile ya 3 ya Matendo ya Mitume, kulikuwa na taharuki njema, taharuki ya kuona ukuu wa Mungu, mambo gani yanatokea, watu wanavutwa kwa Yesu, kwa sababu uwezo wa Mungu ukianza kutembea, watu wanaanza kujiuliza, nini hii sasa? Nani anafanya haya? Na jibu linakuwa Yesu anafanya haya. Sasa watu hawa, hao viongozi wao walikimbilia kwenye jambo moja, kwamba bila shaka hawa jamaa wanaofanya haya ni wasomi wabobezi. Yaani ni wasomi, ni maprofesa, madaktari wenye digrii zao bila shaka. Maana walidhani kufanya mambo kama haya lazima uwe na elimu kubwa. Sasa wakatuma, wakaunda tume. Tume hiyo ikaanza kupeleleza. Hebu tupeleleze, mpeleleze Petro. Hebu mpeleleze. Alisoma wapi shule? Muulize jirani yako, wewe umesoma wapi shule ya msingi? Sasa swali hilo ambalo umeulizwa sasa hivi ndilo wakaanza kuuliza ile tume ile, mtupelelezee Petro amesoma wapi shule ya msingi na Yohana? Je, alipomaliza alienda sekondari? Alifaulu kwenda sekondari? Kwa hiyo wao walijikita kwenye elimu kwamba mtu huyu bila shaka elimu inatosha, imepangika vizuri, huyu ni mtu mwenye digrii zake huyu. Tume ikaja na jibu, hawa jamaa hawana elimu, hawa ni wavuvi wa samaki, waenda ziwa Tanganyika na ziwa Victoria. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Walifikiri uwezo wa Mungu unakuja kwa sababu ya elimu. Uwezo wa Mungu unakuja kwa sababu ya theolojia. Kweli mwanatheolojia anaweza Mungu akamtumia, na asiye na theolojia Mungu anaweza akamtumia, ili mradi ana Yesu. Kwa hiyo hilo la kusoma wakaliweka pembeni, wakaanza tena tume ya pili, tuchunguze maarifa. Kama watu wana maarifa hawa. Tume ikaja na jawabu lile lile, jamaa hawa hata maarifa hawana. Sasa tupeni jibu sasa, maana kwenye elimu mnatuambia hawana, kwenye maarifa mnatuambia hawana, tupeni jawabu sasa. Wakaja na utafiti uliojaa heshima kwa Mungu, wakagundua ya kwamba ujasiri wa Petro na Yohana unatokana na kwamba watu hawa, jamaa hawa wamejaa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Simba wa kabila la Yuda ameenea katika maisha yao. Sio elimu, sio theolojia, Yesu amejaa ndani yao. Huo ndio utafiti. Tumuongeze Yesu, maana anaweza akachunguzwa akajitetea mwenyewe. Walimgundua Ndani ya Petro na Yohana kwamba huyu ni Yesu anayefanya mambo ya namna hii. Kumbe ule ushujaa, ile boldness yao, kwa sababu Yesu yuko pamoja nao. Moyo wa ushujaa, moyo wa ushujaa. Tumalizie na Waebrania 10:35 inasemaje? Haleluya, watakatifu wa Yerusalemu. Waebrania mstari mmoja tu una mashauri mazuri sana. Unasemaje? Umefika? Unasemaje huo mstari? Unasema hivi, ule wa 35, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Ujasiri una thawabu kuu. Msiutupe, msiutupe ujasiri. Nianze kutembea. Kama unataka kuandika, anza kuandika sasa. Kuna pointi na kwenda kuziachilia sasa. Nataka tuanze na A. Kama unaandika weka A, alafu nikupe kichwa cha hiyo, ni subheading. A, ukweli kuhusu moyo wa ushujaa. Hiyo A itakuwa na 1, 2, 3 na kuendelea. Baadaye tutaenda B. Kipengele B kitahusu tunapataje moyo wa ushujaa. Kitakuwa na vipengele vyake. Kipengele C kitakuwa na faida za kuwa na moyo wa ushujaa, na kila kipengele kina pointi zake. Mwambie jirani yako kwa Kiingereza, are you ready? A, ukweli kuhusu moyo wa ushujaa. Ukweli kuhusu moyo wa ushujaa. Hiyo ni part A. Kitu cha kwanza kwa wale mnaoandika, wewe utaandika kadiri unavyopokea, maana nikikusubiri mpaka umalize yote, ibada ni moja tu na imejaa mambo mengi huko mbele. Ukweli kuhusu moyo wa ushujaa. Jambo la kwanza, nimesema nafundisha. Jambo la kwanza, moyo wa ushujaa ni tabia au moyo ndani ya mwanadamu unaoshikilia sifa zingine zote alizo nazo ili ziweze kufanya kazi. Ni tabia au moyo ndani ya mwanadamu unaoshikilia sifa zingine zote alizonazo mtu ili zifanye kazi. Narudia kwa sababu ninafundisha. Ni tabia au moyo ndani ya mwanadamu unaoshikilia sifa zingine zote alizonazo mtu ili zifanye kazi. Moyo wa ushujaa. Kwa nini unashikilia zile sifa zingine ili zifanye kazi? Kuna Mmasai hapa. Mimi ni Msukuma, kwa hiyo usione aibu kunyosha mkono. Kuna Mmasai hapa? Yupo? Hebu inua mkono. Yes. Tena nadhani wako zaidi ya huyu. Leo na mwingine yule pale. Ehe. Nataka kutoa mfano wa Masai. Masai ni kabila lenye sifa ya ushujaa Tanzania. Jamani, si sawa? Ehe. Wa Masai. Na ndio maana ukipata mlinzi Masai kwenye ofisi yako au nyumbani, hata kama Mmasai yule ni dhaifu, lakini tu ni Mmasai, yuko pale na rubega lwake anatembea tembea, hata kama ni mgonjwa, Watu watakuwa na tahadhari. Samahani ndugu yangu Mmasai huyo anyosha mkono. Natolea tu mfano. Kwa nini anahesabika ni shujaa? Na historia mnaifahamu ya Wamasai. Kabila pekee linaweza kukabiliana na simba kwa taarifa tulizonazo na ni za kweli ni Wamasai. Anaweza kuua simba Masai. Na nilikuwa ninafuatilia nikajiuliza, kwa nini Masai auwe simba na mwingine asiuwe simba? Tofauti ni nini? Ni moyo wa ushujaa. Masai, kwa habari za uchunguzi na wewe utafanya za kwako, akikutana na simba, simba anamkazia macho, na niona hapa anamkazia macho, na Masai atasimama amemkazia macho hivi na kusimama imara. Na simba inasemekana akikutana na wewe anaangalia kwenye miguu, anaangalia usoni na kwenye miguu. Ukianza tu kufanya hivyo anasema mboga hii hapa mbele yangu. Akiona tu miguu inaanza kucheza na huku na huku usoni ukaibu aibu, anaanza kusema mboga iko mbele yangu, leo nimepewa mboga. Lakini akaona umekaza hivi na miguu imenyoka namna hii, anajiuliza maswali, niende nisiende? Mwambie jirani yako umeupata huo mfano. Inasemekana hivi, hata vipawa na karama za Mungu tulizopewa na Mungu haziwezi kufanya kazi sawa sawa, iwe karama bila kuwa na moyo wa ushujaa. Mungu anaachilia vipawa vitumiwe na watoto wake, lakini lazima kuwe na moyo wa ushujaa, lazima iwepo kudhubutu. Na Mungu anatenda kazi na watu wenye moyo wa ushujaa, awe mwanamke awe mwanaume, haijalishi. Nazungumzia moyo wa ushujaa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu mwingine anaweza kuwa ana silaha ameiweka humu, tuna wana usalama humu. Mungu awabariki sana wana usalama. Anaweza kuwa na silaha yake ameiweka hapa, ameificha mwana usalama, lakini haitamsaidia sana hiyo silaha kama ni mwoga, atakimbia nayo na iko hapa, atafukuzwa na mtu dhaifu na silaha anayo, kisa mwoga, hajui alicho nacho. Unanipata? Unanipata? Nipeleke hiyo kwenye upande wa kiroho sasa. Kuna watu wanateseka kwa sababu ya roho ya hofu. Hawezi kudhubutu, hawezi kusimama, hawezi kujitetea. Wengine wanatenda mpaka dhambi kwa sababu ya kutokuwa na moyo wa ushujaa. Moyo wa ushujaa unasema hivi, sitaki. Akisema hataki, maana yake hataki. Ana msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuka ule mstari unasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali, ukatae. Dhambi yoyote haiwezi kutendeka mwilini mwako kama hujakubali, labda ulazimishwe, ambapo huwa inatokea mara chache kwa wenzetu wakina mama. Kuna vitu vinatendeka viovu kabisa, lakini hakuna dhambi ambayo haikaribishwi. Dhambi lazima ikaribishwe. Useme ndio, ukisema hapana, hakuna atakayechezea mwili wako. Mnanielewa? Mnanielewa? Hakuna atakayelazimisha jambo ovu kwenye mwili wangu nikisema hapana. Hayupo. Moyo wa ushujaa. Muulize jirani yako, muulize hivi, mbona juzi uliogopa unatishwa tishwa? Kuna wengine hapa juzi tu alitishwa hapa. Naona watu wanacheka, kumbe nimepatia. Nilikuwa na kisia kisia tu, kumbe nimepatia. Haleluya! Moyo wa ushujaa ni tabia ambayo inabeba zile sifa zingine ili ziweze kufanya kazi ndani ya mwanadamu. Pointi ya pili, ukweli kuhusu moyo wa ushujaa. Uko tayari kwa pointi ya pili? Moyo wa ushujaa unampatia mtu nafasi ya uongozi, na sio uongozi unampatia mtu moyo wa ushujaa. Karudia hapo ka sentence kazuri sana. Moyo wa ushujaa unampatia mtu nafasi ya uongozi, Na sio uongozi unampatia mtu moyo wa ushujaa. Narudia, moyo wa ushujaa unampatia mtu nafasi ya uongozi, na sio uongozi unampatia mtu moyo wa ushujaa. Iko hivi, kinachotangulia katika mambo ya uongozi, ushujaa unatangulia, ndio unafata uongozi. Sio uongozi halafu moyo wa ushujaa, ni kinyume chake. Ndio maana viongozi wanaoleta mabadiliko ni mashujaa, ni watu wa kudhubutu. Anakuja na kitu kipya, hata kama kinapingwa, anakisimamia mpaka kinakuwa sokoni, mpaka kinatendeka. Moyo wa ushujaa unamfanya kiongozi awe wa mfano. Rais wetu aliyetangulia, wanasemaga mbele ya haki. Mimi sijawahi kuchambua mbele ya haki wanakuwa wanamaanisha nini. Dr. Magufuli alikuwa ni mtu wa kudhubutu, akahamisha serikali kwa mamlaka na ushujaa mpaka Dodoma. Yudo kule kukajaa wizara, wakahama. Mimi nilikuwa Dar es Salaam nikiwa katibu mkuu, tukaona magari ya wanajeshi yanahamisha watu kutoka wizara, nenda Dodoma, nenda Dodoma, nenda Dodoma. Jeshi lilihamisha wizara mpaka Dodoma, wakapanga Yudo kule. Akaanzisha SGR, treni ya mwendo kasi. Mimi wapendwa, nilikuwa sijaipanda, juzi nimeipanda kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam. Hakuna tofauti na matreni unayapanda Ulaya, unapanda Sweden, unapanda Amerika, hakuna tofauti, hasa ukiwa royal class, lile daraja wanaita la wafalme na watu wenye, ukiwa royal hakuna tofauti ya Ulaya. Iko hapa Dar es Salaam na itakuja mpaka hapa Tabora, tulikuwa tunapandia hapa. Kwa nini? Mtu mmoja mwenye moyo wa ushujaa ameiacha Tanzania vizuri, alithubutu. Sifikiri hakupingwa, alipingwa sana. Leo Tanzania ni nyingine kabisa. Mimi ninamuomba Mungu iharakishe hiyo SGR, sitaenda na hiyo gari Dodoma tena. Naingia SGR huyo Dodoma, huyo Mwanza, kwa bei nafuu. Magari yanatumia mafuta mengi. Tulikuwa na mama, tulikuwa na mke wangu, tumepanda hiyo. Hakuna tofauti na treni tumezipanda Sweden na Amerika, hakuna tofauti, iko hapa leo hii. Nini? Mtu mmoja mwenye moyo wa ushujaa wa kudhubutu. Wewe unashindwa hata tu kudhubutu kujenga kibanda cha kuku. Unataka kuanzisha biashara, unatishwa. Wewe hutafanikiwa. Tumewaona wengi hawafanikiwe. Mwambie nyamaza, ngoja na mimi nifanye. Mbona wengine wanafanikiwa? Na mimi nitajifunza kwa waliofanikiwa na nitafanikiwa. Wengine wanatishwa tu. Umetishwa tu, unaambiwa wewe huwezi kufanikiwa. Naona hii, ninaona kweli, maana na mjomba naye hajafanikiwa. Mjomba hakuhusu wewe, ni wewe. Tembea na Yesu, Yesu atakuinua kivyako. Na usijifunze kwa watu walioshindwa, jifunze kwa watu waliofanikiwa. Wewe marafiki zako wote ni wale walala hoi, utainuka lini sasa? Tafuta watu ambao wanaweza kukunyanyua hata kimawazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, rafiki zako ni wa aina gani? Muulize. Shida nyingine ni hiyo. Una watu potential, una watu wanakuzunguka wenye uwezo, wenye mawazo mazuri, hutaki kuwatumia, utateseka. Kumbe resource iko mkono wako wa kushoto au wa kulia. Bwana Yesu asifiwe. Shida zingine za kujitakia, wewe ni wewe, wewe ni wewe, wewe ni wewe, na humuvu.
Tafuta watu wakusaidie wenye roho wa Mungu, utatembea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa ushujaa. Steven, unasemaje ndugu yangu? Haleluya, watakatifu wa Yerusalemu, iweni na moyo wa ushujaa katika kila unalolifanya, iwe kwenye biashara, iwe ofisini, iwe kwenye huduma, uwe na moyo wa ushujaa. Simamie kila ambacho Mungu amekupa, utafanikiwa. Jambo la tatu, moyo wa ushujaa uko tayari kuhatarisha maisha kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Moyo wa ushujaa uko tayari kufanya nini? Kuhatarisha maisha kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Narudia ya mwisho, moyo wa ushujaa uko tayari kuhatarisha maisha kwa ajili ya kutimiza kusudi la nani? La Mungu. Willingness to take risk. Willingness to take risk. Niwape mfano wa Yoshua na Caleb katika kitabu cha Hesabu sura ya 13 aya 14. Musa akatuma watu 12 katika kabila za wana wa Israeli, vichwa walio viongozi. Mwambia nendeni mkaipeleleze nchi. Mnaifahamu hii habari. Naleta tu mfano ili uwe kielelezo kizuri. Wameondoka wote wakiwa 12, na wawili wao ni Yoshua na Caleb. Walipofika kule wamepeleleza, wamekuta changamoto kweli zipo na kila kitu, kwa sababu hawa wawili Yoshua na Caleb wana roho wa Mungu ndani yao na ule moyo wa ushujaa umo ndani yao kusimamia kusudi la Mungu, walikuwa tayari kwa lolote. Taarifa walipozirudisha sasa kwa Musa, wale 10 wote wakasema sisi hatuwezi kwenda, tuwezi kuingia hiyo nchi. Kwanza tumekuta majitu, inasemekana pia hiyo nchi na wala watu. Ndio taarifa walirudisha wale 10. Kalebu na Yoshua wao wana taarifa nzuri, sema kwamba wale ni chakula tu, uvuli umeondolewa, hakika twende tuitamalaki nchi. Lugha ya watu hao wawili wenye moyo wa ushujaa. Sisi tulijiona kama panzi mbele yao. Mlijiona kama panzi. Yaani wale panzi kabisa tunawafahamu mbele ya wale watu. I say, hii ni kashfa mbele za Mungu. Mungu ametuma panzi kupeleleza nchi, si ametuma watu. Lugha hiyo ya kusema panzi ni ya woga, yaani wanataka kujustify, wanataka kufanyaje? Kuhalalisha pointi yao ya kwamba hawawezi kuingia kwa kujifanya wao ni wadogo mno kama panzi, kumbe ni magiant mbele za Bwana. Kumbe hao wataingia katika ile nchi. Walipotoa taarifa mbaya, taharuki ikatokea, wakataka kupigwa kwa mawe, wakataka kuuawa. Mungu akaja na utukufu wake akawalinda pale. Baada ya hapo, Mungu anasema mimi nitatembea na wale wawili walioniheshimu ambao ni Kalebu pamoja na Yoshua. Hao wataingia ile nchi ya ahadi. Lakini hawa 10 wote walionidhalilisha mbele ya watu ya kanisa la Israeli hawataingia. Na kweli Mungu akaweka hiyo kile kizazi cha miaka 20 na kuteremka pamoja na Kalebu na Yoshua ndio waliingia katika nchi ya ahadi. Wale waliosema maneno ya kukatisha tamaa kwa mkutano wote walifia jangwani, hawakuingia. Kisa moyo wa ushujaa ulikosekana ndani yao, wakapoteza urithi kwa sababu ya moyo wa hofu na kutetemeka mbele ya adui. Mwambie jirani yako, usitetemeke mbele ya adui yako.
Yeye ndio anapaswa kutetemeka mbele yako, kwa sababu wewe una Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Simba wa kabila la Yuda yumo ndani yako. Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Siruhusu hofu, itakunyonya hata ulivyo navyo vitaondoka. Hofu ni mbaya, woga ni mbaya. Uwe na moyo wa ushujaa. Jambo la nne, ushujaa si kinyume cha woga. Ushujaa si kinyume cha woga, bali ni tabia ya kuthubutu kufanya mambo yasiyo dhahiri kwa macho na fikra za kibinadamu. Ushujaa si kinyume cha woga, bali ni tabia ya kuthubutu kufanya mambo yasiyo dhahiri kwa macho na fikra za kibinadamu. Ni tabia ya kuthubutu, ukitaka kufupisha. Ni tabia ya kuthubutu kufanya mambo ambayo hayako dhahiri kwa macho na fikra za kibinadamu. Venturing to the unknown. Venturing to the unknown. Kuingia maeneo ambayo hayajajulikana bado, lakini Mungu ameandaa, ameyaweka. Yanahitaji kusimamiwa na watu wenye maono, wanaoona na wakiyasimamia, baadaye yatadhihirika na kwa watu wengine, kwa sababu bado hayajaonekana. Venturing to the unknown, kudhubutu kufanya mambo ambayo hayajadhihirika bado katika fikra za kibinadamu. Niwape mfano ya watu wawili. Wa kwanza Nuhu. Nuhu, mnamjua Nuhu, akaambiwa atengeneza safina. Tunaposoma unaona kama tu ni jambo la kimchezo. Tengeneza safina. Ile safina yenyewe ilikuwa kubwa, itabeba wanyama, itabeba nini. Halafu anaambiwa utaitengeneza kwa kutumia mti mmoja tu, mvinje, usiweke miti mingine. Nuhu akathubutu, kaianza ile kazi. Anatembea na shoka lake, anakata, analeta, nakata, analeta, anajenga. Watu wanamuuliza, mzee, mbona uko bize? Kuna jambo Mungu ameniambia nitalifanya. Akaijenga mpaka ikakamilika. Kazi kama ile inahitaji moyo wa ushujaa, kwa sababu kejeli ni za kutosha unapoijenga. Alafu unawaambia watu mvua itanyesha. Na sasa unafikiri ile ilijengwa kwa miaka, haikujengwa kwa mwaka mmoja. Sasa masika inakuja. Nuhu, ulituambia mvua, mbona mvua ni za kawaida tu? Bado anawaambia ipo yenyewe inakuja lini? Lakini baadaye ilikuja. Nuhu ni mmoja wa mfano wa watu ambao walithubutu. Wa pili, Ibrahim. Ibrahim namfahamu, nafahamu habari ya Ibrahim. Toka katika nchi yako, akatoka. Uende nchi nitakayokuonyesha. Kwa imani akaondoka, na Mungu akawa pamoja naye kwa mazingira asiyoyajua. Ndile lile somo nilifundisha kama ni mwaka jana, lile somo la nini? La mabadiliko. Mabadiliko ya kijiografia, mabadiliko ya maeneo yakampata Ibrahimu, akaondoka, akaacha nchi yake, akaenda mahali pengine, location nyingine, kutimiza kusudi la Mungu. Inahitaji ujasiri, inahitaji ushujaa. Huwezi tu kuondoka namna hii, lazima uwe na moyo wa kudhubutu, wa ushujaa, maana unachotaka kukifanya hakina mfano mwingine uliotangulia, wewe ndio unaanzisha. Na nielewa hapa ni tofauti kama ninafanya jambo ambalo na mzee Absalom alishalifanya, sijui na mzee nani alishalifanya. Unaambiwa kufanya ambalo halina mfano, halina reference, lakini unaambiwa wewe ndio ulisimamia. Unaona huo hukumu? Lakini walifanya, na ndio maana wanaitwa mababa wa imani, watu ambao wana moyo wa ushujaa wa kusimamia kusudi la Mungu. Hivyo unajua kwamba hata kusudi la Mungu lazima lisimamiwe.
Mungu anaweza kukukabidhi jambo ukaliacha kwa sababu linakutana na changamoto. Usiliache hata kama linakutana na changamoto. Simamia, mwenye kusudi atatokeza, atalitimiza kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe watakatifu. Wangapi mnanielewa mpaka hivyo watoto wa Mungu? Na ninapofundisha haya, eneo la ushujaa liko maeneo yote ya kiroho. Kwenye ofisi yako lipo, kule sokoni lipo, mahali popote lipo katika maisha yetu. Jambo la tano. Jambo la tano. Jambo la tano. Haleluya. Ushujaa ni kufanya mambo kwa usahihi kulingana na maelekezo ya Mungu. Ushujaa ni kufanya mambo kwa usahihi kulingana na maelekezo ya nani watakatifu? Na maelekezo ya Mungu, na sio kufanya mambo yaende vizuri tu. Shujaa ni kufanya mambo kwa usahihi kulingana na maelekezo ya Mungu, na sio kufanya mambo yaende vizuri tu. Mfano, niwape mfano. Kuzunguka Yeriko ambayo iko katika Waamuzi sura ya 6. Kuzunguka Yeriko kulihitaji moyo wa ushujaa, lakini kwa kufata maelekezo. Si watu tunasoma ukuta wa Yeriko umeanguka, ukuta wa Yeriko ulianguka. Sawa, ulianguka. Uliangukaje? Kwanza mtumishi wa Mungu alipata maelekezo, halafu akawa na moyo wa ushujaa, akasimamia yale maelekezo na wakayafata na kuyafanyia kazi vile vile yalivyoelekezwa. Ukuta ilikuwa lazima udondoke, lakini ulihitaji moyo wa ushujaa. Moyo wa ushujaa kwa nini? Kwa sababu mojawapo ya maelekezo ni kwamba watazunguka, lakini hakuna kuongea. Mko kama tulivyo hapa, na ilikuwa zaidi sasa, kama tulivyo hapa, mnauzunguka na watoto ule ukuta mnauzunguka, mmeambiwa hakuna kuongea na jirani yako, na anayezungumza ni mchungaji nani? Mchungaji Yoshua. Nimesema ni marufuku kuongea, tunazunguka kimya kimya, mnatazamana tu. Hata kama una wazo weka moyoni mwako. Hii ni amri, hii ni agizo, kwa sababu wakianza kuzungumza wataanza kuwatia watu mashaka na hofu. Hivi ukiwaachia tu wadada wawili na wakaka wawili waanze kuzungumza, utasikia anasema hivi, kweli mnaamini kwamba hili liukuta litaanguka? Si tayari ameshawaharibia. Kimya! Kuta lazima uanguke. Anayesimamia Yoshua. Baada ya kuzunguka, wamezunguka, ile ya mwisho wanazunguka, akawaruhusu sasa, piga kelele. Ile wanapiga kelele namna hii, ukuta unadondoka, unaanguka kwa kwenda chini. Tayari Waisraeli wanakanyaga na kukanyaga, wanaingia, wanateka Yeriko. Lakini Yeriko haikuanguka hivi hivi, yalikuwepo maelekezo na moyo wa ushujaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe pepo tu akiinuka unamkimbia. Kuna washirika humo wanakimbiaga pepo. Nimeliona ni kali mno, ngoja nikae mbali. Ni kali kuliko Yesu. Mnatusaidiaje sasa? Mimi na mama mchungaji tuliweka ka sheria kule cheo. Sio ka sheria lakini ka utaratibu. Niliwaambia hivi, ikitokea kuna kesi ya kuombea mtu mwenye pepo, msije kuniambia kwenda kukemea pepo. Ninyi si ni washirika, kemeeni huko huko malize. Siletee kesi ya pepo. Pepo! Si tumepewa mamlaka. Shida iko wapi? Mamlaka ulionayo yako wapi? Ukiwa unakimbia pepo. Ni kali mno, tumeliona kidogo limdarue. Nenda hapo na uso wako umekaza. Wewe pepo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nyamaza kimya, kaa chini, usiwasumbue kwa jina la Yesu. Utamwona atakaa chini kwa adabu kubwa kabisa. Sasa wewe tu sorry nini, sorry nini?
Muulize jirani yako, ni wewe nini? Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Jambo la sita. Jambo la sita. Sijui kama tutamaliza. Ushujaa hushughulika na kanuni na sio hisia au maoni yasiyo na uthibitisho. Ushujaa hushughulika na kanuni na sio hisia au maoni. Yes, courage deals with the principles, not perception. Courage deals with the principles, not perception. Ushujaa hushughulika na kanuni na sio hisia au maoni yasiyo na uthibitisho. Ukiona ushujaa umesimamia, ipo kanuni inayosimamia, na mara nyingi kanuni hiyo inasimama kwenye maandiko. Nimemaliza hapa, naona mtu unakimbia. Saba, nimebakiza pointi ya moja, nikimaliza ya saba. Ushujaa huhimiza moyo wa kujitoa kwa wafuasi walio ndani ya Kristo Yesu. Ushujaa huhimiza moyo wa kujitoa kwa wafuasi au washirika walio ndani ya Kristo Yesu. Moyo wa kujitoa huwa unahimizwa ndani na moyo wa ushujaa. Na wasemaji wanasema hivi, au wanaofuatilia mambo haya huwa wanasema hivi, alivyo kiongozi na washirika hufuata nyayo zake. Kama vile Yesu alivyokuwa na wanafunzi wake, alivyokuwa Yesu ndivyo na wanafunzi walifuata jinsi alivyotenda. Unaweza ukaenda sasa hata kwenye maeneo mengine, hata kwenye secular, kwenye mambo yasiyo ya kiroho. Alivyo kiongozi na wafuasi ndivyo walivyo. Ukiwa na kiongozi mwoga, washirika waoga. Uwe kwenye kikundi. Yaani Mungu ameweka kitu cha ajabu sana. Kiongozi wa aina yoyote, iwe kundi dogo, iwe la kati, lile kubwa, alivyo kiongozi ndivyo watakavyotembea na watu wake. Ndio maana ni muhimu sana kuhakikisha tuna viongozi ambao wanaweza kuwa mfano, kama wakina Kalebu na wakina Yoshua, wale ambao wanaweza wakasimama hata kama adui yuko hapo mbele, wakawaambia watu, achaneni na huyo adui, tutavuka, badala ya kuambia tukimbie maana tutamalizwa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watakatifu. Jambo la nane na la mwisho kwa pointi, maisha yako yatapanuka na kufanikiwa kwa uwiano na ushujaa ulionao. Maisha yako yatapanuka na kufanikiwa kwa uwiano na ushujaa ulionao, ndivyo utakavyopanuka. Iko hivyo kabisa. Wewe ukitaka fuatilia, maisha yako yatapanuka na kufanikiwa kwa uwiano na ushujaa ulionao, ujasiri ulionao, tapanuka hivyo hivyo. Na wanasema hivi, woga humwekea mipaka kiongozi. Fear limits a leader. Woga humwekea mipaka kiongozi. Mojawapo ya vitu vinavyoweka mipaka kwa viongozi na kutokuwa na moyo wa kudhubutu ni woga. Kwa hiyo mtakaa mnazunguka pale pale, hakuna vision, hakuna jipya, kwa sababu hana moyo wa kudhubutu. Mnazunguka pale pale, jana mlikuwa pale na kesho mtakuwa pale. Hana moyo wa kudhubutu.
Hakuna jipya. Kwa wazazi, baba wa nyumba ni mchungaji pale nyumbani. Hata kama hujawekewa mikono, jitambue wewe ndio mchungaji wa familia yako, na mke wako ndio mama mchungaji pale nyumbani kwako, kwenye familia yenu na watoto wenu. Sasa ukute familia ina baba mwoga asiyethubutu na mama mwoga asiyethubutu, niambie kizaazaa kitakachotokea kwenye hiyo familia. Hakuna jipya, hakuna kuthubutu, hakuna kuendelea. Ndio maana wakati mwingine tunakutana na kesi, na ninataka niwaambie wanandoa, ni vibaya sana usimlinganishe mke wako au mume wako na wababa wengine au na wamama wengine. Tunakutana na kesi, unakuta mama au baba amemwambia mwenzake, nianze kwa baba, anamwambia mke wake, wewe mama fulani haufai kabisa, ungekuwa kama mama fulani. Hiyo ni mbaya sana. Au mama anamwambia mume wake, wewe unakaa kaa, ungekuwa kama ni baba fulani. Unamkanyaga mume wako, unamsifu mwanaume mwingine. Mbaya sana. Hiyo ni kesi mbaya sana hiyo. Halo, nimemgusa fulani hapo. Kuna fulani nimemkamata hapo. Kuna watu fulani wamekamatika hapo. Silinganishe mpenzi wako na mtu mwingine. Huyo ni wa kwako, ulipewa, msifie, hata kama na mapungufu yapo, ni ya kwako hayo, usiyainue. Sema, mpenzi wangu, Mungu akubariki sana, hakuna mwingine kama wewe duniani kote. Tumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Ulimchagua mwenyewe, mengine mtayamaliza ndani kwa ndani humo, situletee sisi huko. Nimeacha midomo wazi watu hapa. Mwambie jirani yako, mchungaji anafundisha, ametuambia anafundisha. Ile B na C tutaimalizia mbele ya safari. Shangilia Yesu. Na B inasema hivi, tunapataje moyo wa ushujaa? Nitakuja nifundishe. Na C ambayo tutamalizia inasema faida za kuwa na moyo wa ushujaa. Nitakuja tumalizie. Kwa leo huo ndio mkate aliotupa Bwana, na Mungu wa mbinguni awabariki. Wakati niacha hizo dakika chache, wakati wa somo la mwaka wa Bwana uliokubaliwa, kuna kitu kimekuwa kikinirudia sijakifanya. Leo nataka nikifanye. Tuliona kwamba mwaka wa Bwana uliokubaliwa ni mwaka wa upatanisho. Nakumbuka. Lakini kipengele cha pili, mwaka wa Bwana uliokubalika kufuatana na Yesu alivyofundisha, na unarudi Agano la Kale, ni mwaka wa kurudia miliki. Watu waliotoka kwenye miliki zao warudi kwenye sehemu yao ya miliki yao. Nilisahau kuwaombea kwenye eneo kurudia miliki, vitu vilivyochukuliwa na adui.
Mambo yaliyoharibiwa na adui. Kuna watu mmeibiwa, kuna miliki, unaishi kwenye miliki sio ya kwako, unatakiwa kurudi kwenye miliki yako. Roho Mtakatifu amenikumbusha jana niombe kwa ajili ya upatanisho, niombe kwa ajili ya kurudi kwenye miliki yako. Wewe ndio unajua ni wapi ulitoka na unatakiwa urudi, lakini kuna baraka yako. Kwenye eneo la upatanisho nililifafanua vizuri. Mwaka ulikuwa wa upatanisho, kuyatengeneza mambo yote yaliyoharibika. Baragumu ilipigwa na wote walitakiwa kutengeneza, kama kuna makando sijui ya namna gani yaliyotokea huko. Mwaka wa upatanisho ni kama familia ya Waisraeli ilianza upya. Nikatolea na mfano wa nyoka kujitoa gamba lake lile la zamani, analitoa, anakuwa upya. Wapendwa, mimi huwa napenda kumsikiliza Mungu ndani yangu. Leo nataka niombe kwa ajili ya jambo hili, lakini pia tutaomba na watu wenye mahitaji ya kufunguliwa kama kuna shida. Kwa mfano, nimesikia huyu dada yetu ameshukuru, Mama Onyango ameshukuru, lakini wanasema bado kuna changamoto ya kuongea. Juzi ile semina nilikuwa ng'ambo, kulikuwa na operation fulani. Kulikuwa na operation fulani. Lakini wakati niko ng'ambo nikakaribishwa kuomba na mtu ambaye ufahamu wake ulikuwa umechukuliwa. Na Mungu alitangulia kuniambia huyo shida yake ufahamu umeibiwa, umechukuliwa. Kwa hiyo akachanganyikiwa, akaanza kusema maneno ya ovyo ovyo na hivi. Nilipokwenda baada ya kuitwa kwenda, cha kwanza nilipomuuliza akasema naomba ufahamu wangu wa zamani kurudi. Na tukaomba. Tumeomba pale pa! Akasema kuna kitu kilikuwa kizito hapa kichwani. Kwanza alianguka chini, baadaye akasema kulikuwa na kitu kizito hapa, sasa kimeondoka. Akaanza na kuzungumza vizuri. Mpaka sasa tunapozungumza yuko vizuri, alifunguliwa kabisa. Ufahamu ulikuwa umeibiwa, akawa kama mwehu kabisa. Zungumza maneno yako. Baada hii tutaomba pia kwa lolote linalosumbua, iwe ugonjwa, iwe kitu gani, tutamwambia Yesu. Yesu ndiyo anayetenda na atatenda. Na ninaamini kwamba mtakuja na huyu ambaye changamoto ya kuzungumza. Mtu ambaye amezungumza miaka yote halafu anakuja ghafla hazungumzi, ni uonevu tu wa Ibilisi. Tuwezi kukubali, atazungumza. Mungu asifiwe. Tusimame.